Nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, najua ya kwamba Mungu amekulinda na amekuhifadhi mbali na yale yote ambayo unayoyapitia. Siku ingine njema Mungu ametupatia baada ya kutulinda. Tulio hai tuna kila haki ya kumsifu Bwana na kumshukuru, kwa sababu Mungu ndiye amekuwa pamoja nasi na amekuwa Mungu mwaminifu, na hakika ni kwa uwezo wake tuko vile tulivyo siku ya leo. Basi nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako na nafasi hii ambayo Mungu amekuweka ukiwa hai na kukulinda. Huenda maybe hali kwako si hali tena, kuna mambo ambayo haujui utasemaje, lakini nataka nikuletee neno la Bwana ambalo litakusaidia na kukutia moyo wakati kama huu, ukiwa hapo nyumbani, ukiwa kazini, mahali popote umetulia tu ukitafakari yale yanayoendelea na juu ya maisha yako pia. Nataka tukaombe kwa ajili ya neno hili la Bwana, na Bwana atatubariki pamoja. Asante Mungu kwa ajili ya neno lako tunaloenda kulishiriki pamoja na mtazamaji wangu, likafungue mawazo na fikira na kila hali yote, na pia likalete jawabu na likatengeneza njia hata mahali hakuna njia. Neno lako likalete uponyaji wa moyo, nafsi na mwili, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Nataka tushiriki ujumbe ambao Yesu mwenyewe aliuzungumza na akaunena hapa duniani akihubiri. Hivi ni kumaanisha mwenye kuhubiri ujumbe huu ambaye ndiye tumemwamini Yesu Kristo alijua umuhimu wake, na kila neno ambalo limeandikwa, hakuna neno ambalo halikuwa na wakati wake na kusudi lake. Kuna wakati neno unapolisoma na kulisikia unaweza sikia kama hilo neno saa hiyo halifanyi kazi ama maybe ulihitaji, lakini kila neno katika maandiko kuna sababu yake. Hakuna neno Mungu alipeana lisilo na sababu. Haleluya. Hili neno nataka tuliangalie katika kitabu ambacho ni cha Yohana, neno ambalo liko katika Yohana mlango ambao ni wa 14 mstari wa kwanza, neno ambalo tumelifahamu sana, tumekuwa nalo muda mrefu, tumelisoma, tumelihubiri. Na inasema hivi, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. Yesu ndiye amenena maneno haya, akasema ya kwamba na moyo wako usisumbuke, unayemwamini Mungu niamini na mimi pia. Maneno haya Yesu alizungumza akiwa na wanafunzi wake, the people who believed in him, the people who followed him, his disciples, na wale wote ambayo walikuwa katika kumfuata Yesu na kumwamini. Akaangalia maisha ya mwanadamu na akajua ya kwamba kuna wakati mwanadamu mawazo yake husumbuka na moyo wake husumbuka. Ni kwa sababu ya kile anajaribu kufikia na aweze akakishika, kwa ajili ya kile anataka kubadilisha na akibadiliki, kwa mzigo anaojaribu kubeba lakini anashindwa, hana nguvu, kwa safari anayotaka kuenda na afiki kule anataka. Akawaangalia na akaona mioyo ya wengi ilikuwa na maswali na matatizo, na pia kujawa na woga, itakuwaje baadaye. Hii dunia ndivyo ilivyo. Ukweli ni huo. Wakati mtu anapokimbia lakini mbio yake inafika mwisho. Wakati mtu ambaye anajaribu kubeba mzigo anasikia hawezi inua tena. Wakati mtu anapokaa kwa ndoa na kusikia ni kama anataka kuiachilia. Wakati kazi haingii vile ambavyo nataka anasikia na ile pesa nilichukua nimeshindwa kulipa. Moyo wa mwanadamu unakuwa katika hali ya kusumbuka na kuhangaika. Yesu akaangalia wanafunzi wake akawaambia, ikiwa unaamini Mungu, uniamini na mimi pia. Na haya mambo yakifanyika hautasumbuka tena. So akawaambia, amini Mungu na uniamini mimi, Hivi ni kusema the God the creator, the God who knows us, the God who created us, na akakufanya kuwa vile ulivyo, akanifanya vile nilivyo. Yesu anasema huyu Mungu ambaye ndiye mwenye funguo na mwenye uwezo wote, ukishajua yuko na umemwamini ya kwamba kila kitu yeye ndiye anakiweka katika mpango, yeye ndiye mpeana pumzi, yeye ndiye hufanya kila jambo linafanyika katika dunia likasimame. Yesu akasema, if you believe in God, believe also in me. Siku ya leo nataka nikwambie wewe unayemwamini Mungu, na wewe unayemwamini Mungu yupo, na wewe unaamini Mungu ana uwezo, believe also in the words of Jesus. Amini pia maneno ya Kristo. Haleluya. Amini yale Yesu anayeweza akafanya. Amini kile Yesu anazungumza. Maandiko inasema ya kwamba akasema, msijisumbue mioyoni mwenu na kile hamwezi badilisha na kile hamwezi fanya. Amini Mungu mwenye nguvu zaidi ya mwanadamu. Amini Mungu mwenye kuondoa kile ambacho huwezi ondoa. Amini Mungu mwenye kuponya kile mwanadamu hawezi ponya. Amini Mungu. Na akasema, na mniamini na mimi pia. Kwa nini tumwamini Mungu? Ni kwa sababu yeye ndiye aliyekuweko kabla hatujakuweko. Ni kwa nini tumwamini Mungu? Kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Kwa nini tumwamini Mungu? Kwa sababu yeye ndiye mwenye uwezo wote. Na Yesu anasema, na mniamini mimi, kwa maana alitumwa na huyu Mungu aje akomboe maisha ya mwanadamu. Glory to God. Nataka nikuhimize na nikwambie, maisha yako ni ya dhamana kubwa sana. Haukujiumba wala kujileta dunia hii. Usikae ukijisumbua. Amini Mungu ana uwezo. Amini Mungu anaweza badilisha. Saa hii akili zetu zote zimetubembebwa na kitu moja. Tatizo hili, pigo hili ambalo limetukalia sana katika dunia. Na kila mmoja anaogopa, kila mmoja anajali itakuwaje kesho, ni yapi yatakayokuja. Lakini Mungu, neno lake linasema ya kwamba iwapo tunamwamini yeye, tusije tukasumbuka kana kwamba hatuna Mungu. Tusiishi kama watu ambaye hawajui Mungu. Tuko na Mungu. Tuko na Mungu jameni. We have God who is able to fight for us. We have God who can heal us. We have God, our provider. We have God who knows us. Tusiwe kama dunia ambayo haina tumaini. We have hope in God. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mniamini pia ya kwamba nina uwezo wa kuwatendea na kuwafanyia yale hamwezi. Let us believe in God and believe in Jesus, his son. Tumwamini Mungu. Glory be to Jesus. Sijui umesumbuka na nini mpaka mahali pamefika. Maybe kuna mahali unataka kuenda lakini njia imefungwa. You cannot go there. Maybe kuna watu umetenganishwa nao saa hii. Unaweza kuwa hata saa hii wewe ndio umechukuliwa, umewekwa mahali pale quarantine because wewe umekuwa umeinteract na watu wengine ambao ni wamekuwa wagonjwa. Maybe wewe ndio mgonjwa saa hii, uko pale kwa haujui itakuwaje. Maybe wewe ndio unashindwa sasa itakuwaje baadaye ama kesho ndio utakuwa mgonjwa na hii ugonjwa. Nataka nikuhimize nikwambia kwamba if you believe in God, believe also in Jesus. Yesu aliyetupenda akakupenda pia wewe, akafa msalabani, akachapwa mijeredi, and when he was there on the cross, he declared it is over. Akasema imekwisha. Kristo kwa kilio kikubwa akasema imekwisha. Nguvu gani ile ambayo itamshinda Kristo?
Upendo gani ule ambao umezidi wa Mungu? We cannot all perish. We have God who is able to deliver us. Mungu anaweza akasimamisha jambo lolote. Wanafunzi wa Yesu siku moja wakiwa baharini, wakivuka ng'ambo ile ingine, na dhoruba ikatokea on their way. Yesu hakuwa pale. Wakaanza kuwa na kubabaika, wakashindwa what next. Marikebu yao ikaanza kuingia maji. Kila mmoja akamwangalia mwingine, tufanye nini? Wakajaribu kufanya kile wangeweza, lakini maji ikawa mengi. Biblia inasema ya kwamba in that disappointment they cried. They tried to do whatever they can, lakini maji ikawa inazidi, dhoruba kubwa. Maandiko inasema Yesu mahali alikuwa kwa maombi, akajua wanafunzi wake wanapata shida. Hakuambiwa na mtu, alijua mahali alikuwa kwamba wanafunzi wake wako katika shida. God knows the situation you are in right now. He knows. Anajua tu. Anajua kile dunia inapitia hata saa hii. Anajua kile ambacho unapitia kwa nyumba, kazini, kwa maisha yako. God knows. Yesu akamaliza maombi, akaondoka kwenda akutane na wanafunzi wake awasaidie. Akaendea juu ya maji. Hakukuwa na marikebu ilikuwa imebaki, lakini Yesu ikabidi atembelee juu ya maji. For your sake, my brother, my sister, kwa ajili yako na kwa ajili ya kanisa la Mungu, Mungu atakuja tu kabla hatujazama. Kabla hatujazama, God will manifest. He will reveal himself. Atajionyesha tu. Wakati wanafikiria watazama, Yesu ndiye huyu akafika. Hallelujah, glory to Jesus. Yesu akaja. Wakati wanafikiria watazama, Yesu akaja. Ndio maana maandiko inasema usijisumbue moyoni mwako. You believe in God, believe in Jesus. Yesu akaja. Hakukuwa marikebu, lakini amekuja kusaidia na kuokoa watu wake. Hallelujah. We belong to God. Jesus is our savior, our redeemer. Anajua yale tunapitia. Glory to Jesus. Na Yesu alipofika katika marikebu ile, akatuliza bahari. Maisha ya mtuliza ni Mungu. Hali hii atakayeituliza ni Mungu. Atakayebadilisha ni Mungu. Hivyo ndivyo ilivyo. We need God more than before. We need to be close to God even more than before. My brother, my sister. Hallelujah. We need to turn to God. To turn to God. Ile ibada ulikuwa unafanya ya mzaha, badilisha, fanya ibada ya ukweli, maombi, ongeza maombi. Ukaombe, ukamsubiri Mungu. Wacha kusumbuka. Ati kesho ikiwa kutakuwa hivi tutakula nini? Ati sijui kesho ikiwa hivi tutafanyikaje? Hii ugonjwa ikinipata itakuwaje? There is God, my brother, my sister. Trust God. Believe in God. Wacha kujisumbua. Hauwezi ondoa chochote kwa kujisumbua. Kwa kuamini na kufanya kile kinachostahili, Mungu ataingilia. If you just believe in God and you trust Jesus and you do what you are supposed to do, your deliverance is real. Lakini naita kanisa tumgeukie Mungu. Tukiwa pale nyumbani tumgeukie Mungu. Tukiwa pale kazini tumgeukie Mungu. Tumwangalie Mungu. Tumeenda mbali sana, lakini wacha tumrudie Mungu. Tumepunguza maombi, lakini wacha tuombe sasa. Tumekosa kujitoa na kumtolea Mungu, tujitoe na tutolee Mungu. It is for your benefit. Ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe unapomrudia Mungu, unapomwabudu Mungu, au msaidii mwingine, unajisaidia mwenyewe na maisha yako. Kumbuka, kabla hujakuweko Mungu alikuweko. Kumbuka, kabla dunia Mungu bado alikuweko. Usisahau kuna wengine walikutangulia.
na hawapo tena. Hata wale korona imewabeba, si kwamba walikuwa wabaya sana kukuliko, lakini vile Mungu amekupa nafasi, nafasi ile Mungu amekupatia si ya kusumbuka, ni ya kumwamini na kumtegemea zaidi. Kumwamini na kumtegemea zaidi. Ahadi ya Mungu ni ya kweli. Kanisa la Mungu litasimama. At the end of the day, there is hope. There is future. In the name of Jesus. Ikiwa uko mgonjwa saa hii na unaumia pale, aidha ni ugonjwa wa corona, ugonjwa wowote yule mwingine, there is a healer, Jesus. Hallelujah. Amini ya kwamba katika tiba zile unapewa, Mungu ataingilia pale. Because doctor treat and God heals. Usijisumbue kana kwamba haujui kuna Mungu. Usijisumbue kana kwamba haujui kuna Mwokozi Kristo. Kama alikufa kwa ajili yako, ni nini anaweza kosa kufanya? Kama Mungu alimtoa mwanawe Yesu Kristo, ni kitu gani aweze kufanya kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa? Glory to God. Hallelujah. Raise up and praise the Lord. Raise up and glorify the name of Jesus. Be strong in the Lord. Hallelujah. Jesus is able. He is the Lord. Never give up. Bwana ni mwaminifu. Atatenda mema na zaidi. Zaidi ya yale ambayo mwanadamu anawaza, Mungu anafanya. Zaidi ya mawazo ya mwanadamu, Mungu anafanya. Africa, God is real. Amen. And our Redeemer will redeem us, deliver us from every situation. And this situation we are in right now. In Jesus' name. We are not going to perish. We are going to live. In Jesus' name. We are going to overcome by the power of the blood of Jesus. Hallelujah. Nataka nikwambie, amka mara tena, msifu Bwana. Amka mara tena, mtumikie Mungu. Na wewe ambaye maisha yako haujampatia Kristo, na kuomba sasa. We are in the last days. You need God more than before. Tuko nyakati za mwisho na mhitaji Mungu kuliko pale mbeleni. Usikae pale umefungwa na kiburi ya kwamba mimi sijui nini imekuwaje. No, the time to repent is now. The time to turn to God is now. Ondoa hiyo chuki katika moyo wako. Wasamehe wale wengine. Wavumilie wale wengine. Wanaokutenda maovu, uyatende, watende mambo mema. Naamini ya kwamba hautasumbuka tena kama mtu ambaye hajui Mungu. Lakini haja zako zijulikane na Mungu kuanzia sasa. Matamanio yako yaweke kwa Mungu. Amini Mungu ana uwezo wa kukutoa katika huo ugonjwa, wa kukuponya, wa kukulinda pia na kukuhifadhi. Acha tuombe. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, nataka nikushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu. Najua unamjua kwa jina lake. Maisha haya yako na muda, lakini Mungu wewe ni wa milele. Nakemea kila nguvu yote ya ugonjwa ambaye inamsumbua katika mwili na pia hali yote ya kusumbuka ukamuondolee. Nasalimisha nchi hii yetu ya Kenya mikononi mwako. Nasalimisha Afrika mikononi mwako. Nasalimisha dunia yote mikononi mwako. Bwana, ugonjwa huu wa korona umekuwa tatizo, umekuwa shida, limekuwa janga katika ulimwengu mzima. But God, you are able to deliver your people. Ponya Mungu wa majeshi taifa letu la Kenya. Ponya Mungu wa majeshi Afrika. Ponya dunia yote Mungu. Linda jamii na familia zote. Bwana ni asanti, kwa maana hakuna kusumbuka ni kukuamini. Badala ya kusumbuka ni kuamini. Na kushukuru Mungu kwa hayo yote maana umefanya. In Jesus' name we pray. Amen. May God bless you so much. Badala ya kusumbuka moyoni mwako, wacha imani yako iinuke. Kuwa na imani katika Mungu. Wacha imani itangulie. Na Mungu ni mwaminifu. Atakulinda, atakuhifadhi. Na kutakia mema.
Mungu alinde familia yako, alinde nyumba yako, kazi yako na maisha yako. Korona hii haitakuangamiza. Utaiona kesho ili umtumikie Mungu. May God bless you. Wewe ni mbarikiwa wa Mungu. Amani ya Mungu. God bless you so much.